Mara nyingi huwa wanasema ukisahau historia unabaki kuwa mtumwa. Historia yetu ni maisha yetu na bila shaka tuheshimu historia. Hii hapa ni historia ya bingwa mmoja aitwaye Musau. Ni historia kuhusu Mau Mau na ukatili ambao ulikuwa ukitekelezwa na mabeberu humo nchini. Historia ya Musau imenogeshwa na msusi wa historia ambaye anajulikana kama Odhiambo Levin Opio. Mie hapa ni mkalimani na vilevile msimuliaji wako Fazul wa Habari 254. Nchi ya Kenya na wananchi kwa ujumla walipitia mateso na ukatili uliotekelezwa na wazungu kutoka Uingereza. Wengine waliuawa, wengi walibaki vilema, huku idadi kubwa ya watoto wakiwa mayatima baada ya wazazi wao au walezi wao kuangamizwa na mabeberu. Hali hii ilileta dhiki na wasiwasi miongoni mwa wale waliojinasua au kuponea chupuchupu. Ni historia ghafi yenye taswira na mihemko ya aina yake. Muite Musau, intelijensia ya mtu mmoja. Mnamo mwaka wa 1954, Musau alikuwa mlinzi wa nyumbani aliyeogopwa sana, ambaye alikuwa akitembea na nyoka aina ya kobra na mamba mweusi mfukoni mwake kuwatesa washukiwa wa Mau Mau. Musau hakuwa na huruma kuwatesa washukiwa wa Mau Mau ili kutoa habari. Mtu pekee anayeweza kulinganishwa naye ni Opio ambaye alikuwa mtesaji mkuu katika jumba la Nyayo. Kwa sababu ya bidii ya Musau katika ukusanyaji wa intelijensia au siri kuhusu wana Mau Mau, wazungu wa koloni walimuita intelijensia ya mtu mmoja. Wakati wowote mshukiwa wa Mau Mau aliponaswa, Musau angewatoa mfukoni nyoka wake wawili kwa mshukiwa ili aidha afichue siri au aumwe. Kupitia mbinu hii, Waingereza waliweza kugundua maghala ya silaha, risasi na maeneo ya siri ya mauaji yaliyotumiwa na watu wa Mau Mau. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumtumia, Waingereza walirudi kwenye nyumba zao zenye ulinzi nzuri, huku Musau akirudi kwenye kibanda chake cha nyasi. Hali hii ilimuweka wazi kwa wapiganaji wa Mau Mau ambao walikuwa na njama ya kumwangamiza, huku usalama wake pekee ukiwa ni mkusanyiko wa nyoka 100 wenye sumu aliowaweka kwenye kibanda chake. Wiki baada ya wiki, Musau alikusanya ushahidi kwa polisi wa ukoloni kwa kuwatesa washukiwa wa Mau Mau kwa kutumia nyoka wake wenye sumu kali. Silaha zake zilikuwa nyoka wake wauaji. Waafrika kwa ujumla wanachukia nyoka, lakini Musau aliwapenda nyoka hawa zaidi. Musau hakuwahi toka kwenye kibanda chake bila nyoka hawa aina ya kobra na mamba mfukoni mwake, na usiku walilala kitandani chake. Mnamo Agosti tarehe 24 mwaka wa 1954, baada ya kuongeza kobra kwenye mkusanyiko wake, alipita karibu na nyumba ya bwana mkubwa, yani white settler, yani mlowezi, ili kuonyesha silaha yake mpya kwa beberu huyo. Kwa vile bwana mkubwa aliwashuku baadhi ya vibarua wake kuwa wafuasi usiri wa Mau Mau, kila mara alimruhusu Musau kuwatesa hadi wakakiri kuwa ni wanachama wa Mau Mau. Bwana mkubwa, huyu kobra atatusaidia sana kuwakamata watu wanaokula viapo vya Mau Mau. Ni hatari sana, alisema Musau. Nitatumia kuona ikiwa Njuguna alikula kiapo Ijumaa.
Iliyopita. Kwa ruksa ya bwana mkubwa, Musau alipitia shamba la kahawa hadi mahali ambapo Njuguna alikuwa akifanya kazi ili kutekeleza mahojiano. Nani alikula kiapo cha Mau Mau? Aliuliza Njuguna. Na wengine wangapi walikula kiapo? Njuguna alikodoa macho na kujaribu kudhibiti tabasamu, lakini uso wake ulikuwa umepambwa kwa jasho na alilamba midomo yake kwa uoga usiojificha. Sijui kuhusu Mau Mau, Njuguna alisema. Ni nini? Nakula kiapo? Hapana, kamwe. Kisha kutoka ndani kabisa ya shati lake, Musau akachomoa yule nyoka na kuanza kurudia swali lake kwa Njuguna, huku akiwa hoi. Nyoka huyo alikuja karibu na uso wa Njuguna mwenye alijawa hofu zaidi. Kuvunjwa kiapo cha Mau Mau kulimaanisha kifo, na hata kwa kukiri kwamba alikuwa amekichukua, Njuguna alijua atakivunja, lakini si kusema itakuwa mbaya zaidi. Alama za meno za kobra kwenye shavu lake na kifo cha polepole kutokana na sumu. Jambo ambalo Musau hakutambua ni kwamba wakati walowezi wa kizungu walirejea kwenye nyumba zilizofungwa na kuimarishwa kwa bunduki, ngome yake pekee ilikuwa kibanda chake chepesi kilichoezekwa kwa nyasi kwenye ukingo wa msitu mnene wa Kenya. Musau alipuuzilia kivuli cha chuki ambacho alikijenga kati yake na Mau Mau kiasi cha kujenga kibanda chake karibu na msitu. Mnamo Januari mwaka wa 1955, miezi minne tu baada ya kumtesa Njuguna kwa kutumia kobra, Musau alipatikana ameuawa na kuzikwa katika bustani ya bwana mkubwa. Ni historia ghafi ambayo imepakuliwa ndani ya gala la Habari 254. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul.